Lakini ukiwaona huku waziwazi utawaona kama makafiri hawana tatizo, lakini makafiri wana tatizo dhidi yetu Waislamu. Usiwaone wakacheka, ni unafiki tu. Usiwadhani wanakupenda, ni uongo tu. Ukiziangalia nchi zilizonyong'onyea ambazo mwanzo Uislamu ulikuwa na nafasi na nguvu, haukuanguka Uislamu isipokuwa kwa sababu ya makafiri walishika nafasi. Watu wanajua wakisoma historia ya nchi mbalimbali, shafahamu eh? Mpaka historia ya Waislamu imefutika kama kwamba katika nchi hizo Waislamu hawakuwepo na hawakutoa mchango wowote. Shafahamu eh? In yakunu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya, Allahumma salli wa sallim alayhi, anasemaje? In yathqafukum, wakikutieni mkononi hao mnaowapenda hao. In yathqafukum, wakikutieni mkononi, yakunu lakum aadaa, hapo ndipo watakapodhihirisha kwenu uadui, mtauona sasa wazi wazi. Wayabsutu ilaikum, watakunjua mikono kuwatandika. Hawatandikwi Waislamu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum, watakuwa wakisema wazi wazi Uislamu ni dini ya kigaidi, Waislamu ni watu wajinga wasiopenda kusoma. Nani asiyopenda kusoma? Hivi mtu wa mwanzo kusoma ni nani? Kama ukija katika ummati wetu, wa mwanzo kusoma Nabii Muhammad. Ukirudi huko tunakotoka, mtu wa kwanza kusomeshwa Adamu. Adamu alikuwa nani? Sio Muislamu. Wa allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahu ala almalaikati faqala ambiuni biasmai haulai in kuntum, kama nyinyi ni wa kweli niambieni majina ya vitu hivi. Malaika wanarudi wanasema la ilma lana illa ma allamtana, hatuna tunachokijua isipokuwa kile ulichotufahamisha. Allah anamwambia Adam, ambiuhum bi asmaihim falamma ambaahum bi asmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu. Tumefahamiana eh? Alafu unatuambia Waislamu hawapendi kusoma. Haya ni maneno ya kijinga. Waislamu ndio wa mwanzo kusoma. Huyu ni Adamu anasomeshwa mbele ya malaika, anachukua digirii mbele ya malaika, anaambiwa wasomeshe wao. Sasa mwisho malaika wanaambiwa usjudu li Adama, na Ibilisi aliyejifanya hana adabu kwa kujiona yeye yuko bora, hakukosa radhi za Mungu kwa sababu ya kutokumuheshimu mwalimu Adamu. Ibilisi kafiri sio kafiri? Nani aliyokuwa bora hapo? Si mwenye ilmu Adamu? Alafu unatuambiaje Waislamu hawataki kusoma? Tuombe radhi, lakini ndiyo lemba tulilofungwa hilo eh? Waislamu hawataki kusoma, na sie tumelipokea kama tulivyoambiwa na makafiri huko duniani, sisi watu wa ulimwengu watatu, basi na sie tumepokea hivyo hivyo. Aliyekugawieni ulimwengu huo nani? Mpaka nyie mkawa ulimwengu wa kwanza, wengine wako ulimwengu wa pili, wengine wawe ulimwengu wa tatu. Mgao huu umekuja katika kitabu gani? Na Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba dunia, ndio aliyewaumba wanadamu wote wakitokana na baba mmoja mama mmoja. Kwa nini mtubague? Lakini wametubagua, tumekubali sisi watu wa ulimwengu watatu. Ndio mpaka leo mtoto wa Kiafrika bado anaona nywele alizopewa na Mungu hazitoshi, anakwenda kutafuta minywele ya watu waliokufa anavaa yeye kichwani. Ule ni ukoloni, ujinga.
Yaani katika ujinga wa hali ya juu, ukoloni bado unaoendelezwa na Waafrika, wamechomekewa na wazungu na wao wanakubali. Anafunga midude kichwani eti mwenyewe ndio ana nywele ndefu, anaambiwa umejipamba. Mboni wazungu hawajipambi wakatengeneza nywele za Kiswahili wakavaa? Eh? Kama hiyo ni kweli, Waswahili tunakula midonge tupate kuwa na rangi nyeupe, si ndio? Kwa nini wazungu hawatengenezi madonge ya kula ili wawe weusi? Ina maana wanatufanya tuamini kwamba hii ngozi yetu haina maana yoyote, hizi nywele zetu hazina maana yoyote, na ingeliwezekana mpaka akili zetu wangesema hazina maana yoyote. Umefahamu eh? Na sisi tungekubali, tungekwenda kununua akili za kizungu. Kwa nini si tunanunua mawigi? Tena unanunua bwana hivyo, mume wangu, wigi langu limechakaa, subiri basi mwisho wa mwezi tutakwenda kukununulia zile bei za nywele za bei ghali, eti nywele zikanunuliwe. Mpumbavu mkubwa. Umefahamu? Ule ni ukoloni. Ule ni ukoloni, na wazee wetu walikufa kuondosha ukoloni. Na madude yale, mimi ningekuwa na sauti ningepiga marufuku, kwa sababu ule ni ukoloni. Kwa nini mboni wazungu hawatengenezi madonge wakawa weusi? Kwa nini hawatengenezi nywele fupi fupi wakasema hizi ni nywele za Kibantu? Kila kitu wanakitengeneza cha kwao wao kionekane bora tu. Hakuna, hakuna. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu faqat inna akramakum inda Allahi, si kwa weupe, si kwa nywele ndefu, hapana. Tunakwenda ha antum haulai tuhibbunahu, hivi hawa maadui zenu nyinyi munawapenda. Wala yuhibbunakum, ili hali wao hawawapendi. Watuuminuna bilkitabi kullihi, nyinyi munaviamini vitabu vyote kuanzia Taurati, Injili, Zaburi na suhufi zote, nyinyi munaziamini. Watuuminuna bilkitabi kullihi, ay wa antum tuuminuna bilkutubil munazzalati kulliha wa hum maa dhalika yubghidhunakum, pamoja na kwamba mnasema Taurati tunaiamini, kateremshiwa Isa, za Injili tunaiamini, kateremshiwa Musa, nani Isa, eh? Wao bado wanakuoneni maadui tu, wala wao hawasemi hata mara moja tunaiamini Qur'ani kateremshiwa Mtume Muhammad, hawasemi hata mara moja. Sahihi. Basi Mungu anatuambia fama balukum, mna nini Waislamu? Tuhibbunahum, munawapenda bado. Wahum la yu'minuna bishai'in min kitabikum, ili hali wao hawaamini chochote katika vitabu vyenu, hawaamini chochote katika kitabu chenu. Wafihi taubihun shadidun, hapa Mungu anatutaharaisha maskini, anatutahayarisha biannahum fi batilihim, eleweni kwamba makafiri katika batili yao, katika ukafiri wao, aslabu minkum fi haqikum, wana msimamo madhubuti makafiri katika batili yao kuliko nyinyi Waislamu na msimamo mlionao katika haki yenu. Yani makafiri wameitetea zaidi imani yao ambayo ni batil kuliko nyinyi Waislamu mnavyoitetea imani yenu ambayo ni ya haki, eh? Tizama walipoondoka katika mkutano na Bwana Mtume, wanapeana mikakati makafiri, wanaambizanaje pale pale, nendeni zenuni, la tadharunna alihatakum, mnakokwenda msiache ibada ya waungu wenu. Wala tadharunna, wala msije mkaacha. Angalia na hiyo la, alafu nuni taukidi thaqila, eh?
La tadharunna alihatakum wala tadharunna, wala msije mkamuacha, msije mkamuacha Wadda wala Suwaa wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Hawa ni waungu wa kitaifa eh? Yaani wale makafiri kila mmoja ana kijiungu chake ndani ya nyumba yake, ndio wanaambizana la tadharunna alihatakum, hao waungu wenu majumbani endeleeni kuwaabudu na kuwanyenyekea. Lakini kuna waungu wa kitaifa, wala tadharunna Waddan wala Suwaa wala Yaghutha wala Yauqa wa Nasra. Hawa waungu wa kitaifa hawa msiwaache kwa maneno ya Muhammad. Wanaambizana hivyo makafiri mpaka kesho. Lakini Allah anatuambia waqad adallu kathira, waungu hao kwa hakika wamewapoteza wengi. Tunakwenda pamoja eh? Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha qila lahum, makafiri wakiambiwa aminu bima anzala Allah, aminini kitabu alichokiteremsha Allah kumteremshia mtume wake Muhammadi. Qalu, wanasema nu'minu bima unzila alaina, sisi tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi. Wayakfuruna bima waraahu, vitabu vingine vyote hata vikiwa na ukweli wa kiasi gani, makafiri hawaviamini, hawaviamini, hawaviamini. Sawa? Lakini Mungu akawauliza, kama kweli mulikuwa mnaviamini vitabu walivyoteremshiwa mitume yenu, falima taqtuluna anbiya Allah, ilikuwaje tena muna kesi za jinai za kuwaua mitume? Ilikuwaje mkawaua? Na hawa mitume ndio walikuwa wanavisimamia vitabu hivi. Tayari eh? Tayib. Watuuminuna bilkitabi kullihi, nyinyi munaamini vitabu vyenu. Wa kukum, na kwa ule ule unafiki wao. Wa idha laqukum, wakikutana na nyinyi Waislamu, qalu, wanasema wazi wazi, amanna, ndio ile liyurdhukum liyurdhukum, wanasema hivyo kuwaridhisha. Amanna, ai hadha, maelezo haya ya Allah, min khubthihim, ni katika jumla ya mabaya yao. Idh yadhharuna amamakum, pale wanapodhihirisha mbele yenu. Idh yudhhiruna amamakum, pale wanapodhihirisha mbele zenu. Al-imana, wanadhihirisha kuwa na wao ni Waislamu, lakini nifaka, wanafanya hivyo kwa unafiki tu. Wa idha khalau, wanakapokuwa faragha wao na makafiri wenzi wao, adhu alaikumul anamila, wanawatafunia ncha za vidole, ile kama kusikitika fulani eh? Yani ile kusema tu tunaamini na sisi dini ya Kiislamu, ile ya mdomoni tu eh? Wakenda wakakaa faragha huko katika nyumba zao, wanatafuna vidole. Lile neno unajua tumewafaidisha hivyo Waislamu, wataona kama kweli kile kitabu cha haki. Umefahamu? Adhu alaikumu al-anamila. Anamila ni ncha hizi vifunzo vya vidole eh? Mtu anapofikwa na jambo fulani hufanya. Kwa hivyo na wao wakizungumza, ijapo kwa njia ya unafiki, tunaamini dini ya Uislamu ni dini. Umefahamu eh? Wakisema hivyo wanasema tu kwa sababu waturidhishe, sio wanapenda. Tunaamini dini ya Kiislamu ni dini na Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Wakiondoka hapo, adhu al-anamila, wanatafuna ncha za vidole. Kwa nini wamelisema neno hilo? Sawa eh? Nyinyi munakwenda kabisa katika mimbari, Bado siku chache tumtauita waje kutuhutubia. Umefahamu eh? Bado siku chache, Mungu asijalie tukawa bado tuko hai, lakini kwa mwenendo tunaokwenda zimebaki siku chache, watakuja kusoma mimbari wao. Kwa sababu gani? Watu huwa wanasoma ile aya iliyoko katika sura gani? Al-Maida, kama nitakuwa sijakosea, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ndio aya yao eh? Utawaona walio na mapenzi kwa walio Waislamu, wale ambao wamesema sisi ni manaswara. Hawa wako karibu sana kimapenzi na Waislamu. Kwanza manaswara yenyewe wako wapi? Hilo la kwanza la kujiuliza eh? Hao manaswara wako wapi? Na mashehe wote ukiwauliza watakwambia hakuna mnaswara, lakini hiyo ndiyo aya inayowapeleka watu msimotakiwa kwenda. Sawa? Ehe, wanasema maneno ya aya hiyo katika Suratul Maida, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Hawa wenzetu Qur'ani inasema sisi na nyinyi tuko karibu karibu. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu aliyesema hivyo ndiyo aliyotuambia tafadhalini sana, la tattakhidhu bitanata min dunikum. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, yale maneno aliyatumia pale Mwenyezi Mungu hikma ya kuwataka wale manaswara waliokuwa waaminifu kwa Isa waje katika Uislamu. Ile ni diplomasia. Umefahamu? Subhanallah. Haya, wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalau addu alaykumul anamila minal ghaidha, wanang'ata vidole kwa sababu ya uchungu na hasira. Kwa nini wamesema neno hilo? Ai, wa idha khalati majalisuhum minkum, makazi yao yakiwa wao kwa wao, addu atrafa alasabi'i, wanang'ata ncha za vidole, min shiddati lhanaqi walghadabi, wanajichukilia wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini tumesema? Lima yarauna mina itilafikum, kwa kile wanachokiona. Lima yarauna min itilafikum, wanaona kama kwamba wamekukaribieni, wamekuzoeeni, wafuasi wao wanaweza wakavutika kwenu. Makafiri wanaona tabu kuwa karibu na sisi, ili wafuasi wao wasivutike kuja kwetu. Sisi tunavutika kwao wao, hatujali wafuasi wetu kwenda kwao. Umefahamu? Itilafikum wa huwa kinayatu an shiddati lghaidhi wataasufi, wanachuki kweli kweli, lima yafutuhum, kwa kile wanachokikosa, min idhayati lmuminina, ambacho ni kuwaudhi waumini. Mwenyezi Mungu anawaambia makafiri duniani, na sisi tunatakiwa tuambie makafiri duniani. Qul, sema Muhammad, sema ayuhal mu'minun, mutu bighaidhikum, kama munachukia sisi kuwa Waislamu, kama munachukia kuwa sisi wafuasi wa Mtume, kama munachukia kuwa kitabu chetu Qur'ani, kama munachukia kusikia adhana katika mabomba, mutu bighaidhikum, kufeni na kijiba chenu cha roho, kufeni na chuki zenu, Uislamu utaendelea. Shafahamu? Umweni mtakavyoumwa, mutu bighaidhikum. Maneno haya anayasema Mungu kuambia watu aliyewaumba, ana hata tabu nao. Wewe unaona tabu nao gani?
Mutu bighaidhikum, kufeni kwa machungu na hasira zenu. Kuiona la ilaha illa Allah bado inatamkwa katika dunia, kufeni. Kuona Mtume Muhammad bado anaaminiwa na kupendwa, kufeni. Kuiona Qur'ani bado inapatikana kwa uchache wetu, kuisoma na kusomeshana, kufeni. Kama munachukia kwa kuiona misikiti inajengwa, kufeni. Maneno haya anasema nani? Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hajj. Allah tabaraka wa taala anawaambia makafiri hivi, man kana yadhunnu, mtu yoyote aliye na imani, allan yansurahu Allah, kwamba Mwenyezi Mungu hatomnusuru mtume wake au Mwenyezi Mungu hatoinusuru dini yake, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Kama anahisi hivyo, faliyamdud bisababin, basi afunge kamba juu, ila samai. Faliyamdud bisababin ila samai, acha anyoshe kamba kufunga juu ya dari huko, alafu atie katika kitanzi katika shingo yake, thumma liyaqta, kisha aukate uhai wake. Kama anachukia kuuona Uislamu afe yeye, kama anachukia kuzisikia adhana afe yeye, kama anaona tabu kusikia watu wanasomeshana Qur'ani, Mungu anasema afe yeye. Qur'ani itabakia kusomwa, Waislamu wataendelea kuwepo, adhana zitasomwa na ushindi kwa Waislamu utapatikana. Tunawaambia mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Tunakwenda pamoja. Taib, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, alimun, yeye anajua, bidhati sudur, yote yaliyofichikana katika nyoyo za watu. Ay inna Allaha alimun bima tukinnuhu sarairukum, kile kinachofichwa na siri zenu, minal baghdhai, katika chuki, wal hasadi, na husda, lilmu'minina, kwa waumini. Mungu anajua, kufeni. Sawa, tumalizie. Intamsaskum hasanatun, makafiri hao pamoja na kwamba munawaona kama wanakupendeni, lakini intamsaskum hasanatun, ikiwa litawafika jambo zuri, Waislamu na wao wamepata chuo kikuu cha Kiislamu, Waislamu na wao wamepata hospitali ya rufaa, Waislamu na wao wamefanya vizuri katika mitihani. Intamsaskum khairun hasanatun, ikiwa Waislamu mutapata kheri yoyote ile, tasuuhum, wao inawakera. Kwa nini Waislamu wamefanikiwa? Kheri yoyote ile, nenda kazipange mwenyewe nyumbani, hazizungumziki eh? Lakini kheri yoyote unayoiona, jambo hili Waislamu wamefanikiwa, basi wasiokuwa Waislamu makafiri, eh? Mimi nawazungumza makafiri. Adui wa Maislamu ni nani? Makafiri. Basi makafiri wakiona tumefanikiwa katika jambo lolote lile, wao tasuuhum, linawakera. Ai in aswabakum ma yasurrukum, mukipata jambo lolote la kuwafurahisha, min rakhain, katika mambo ya neema, wa khasbin, maisha kuwa mazuri kidogo, wa nusratin, mkapata ushindi, wa ghanimatin, mkapata mafanikio, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, saatuhum, kwao wao. Kwa nini Waislamu wamefanikiwa hili eh? Na ndio kama tulivyosema mwanzo, huko duniani kote mambo mengi yameanzishwa na Waislamu, lakini historia zao zimefutwa. Nyie wasomi mnajua eh?
Ziko historia za Waislamu walioanzisha mambo mbalimbali, zile historia zimefutwa ili wasionekane Waislamu na wao walitoa mchango katika masala ya dunia yao. Shafahamu katika kila uwanja, tena we sema mwenyewe, umefahamu? Sio mpango kwambie mie eti eh? Mpango kwambie mie, nenda kaseme mwenyewe hayo, kasome. Hayasemeki mengine, we mwenyewe kasome nyumbani kwako tu. Umefahamu? Tayib, wa in tusibukum sayiatun, lakini mukifikwa na balaa, mukifikwa na tatizo, ai wa in asabakum ma yadhurukum min shiddatin, kama vile shida maradhi kwa mfano, wajadibin ukame, wa hazimati mkashindwa katika vita, wa amthali dhalika, na mfano wa mambo kama hayo ya kuwapeni matatizo waumini, saratuhum, wao yanawafurahisha na kuwapendeza eh? Fabayana taala bidhalika, amebainisha Mwenyezi Mungu katika hilo furutwa adawatihim, kupindukia uadui wao, haithu yasuuhum, pale wao wanapokerwa, manala almu'minina min alkhairi, kwa kile ambacho kimewafika waumini katika kheri, lakini wayafrahuna, wanashangilia, bima yusibuhum mina shida, kwa kile kinachowafika katika matatizo. Hivi watu hao wakuwakumbatia? Mungu katwambia kule, kama akili munayo, hebu zingatieni haya anayotwambia Allah, watu hawa wakuwakumbatia. Hatusemi kwa kuwa dunia leo imechanganyika, haimaanishi kwamba usije ukamsalimia kafiri. Haimaanishi kila ukimuona kafiri umnyang'anye chake umpige teke. Hapana, huo utakuwa ubabe. Uislamu hautaki ubabe, lakini uelewe kafiri ni adui yako namba moja. Sawa eh? Tumalizie aya yetu, wattaku, ogopeni eh? Ndipo hapo wa in tasbiru, ikiwa mtavumilia Waislamu mkafunga mkanda, watataku, mkamcha Mwenyezi Mungu, mkawa na sifa mbili, sifa moja ya subra na sifa moja ya kushikamana na uchamungu. Uchamungu hapa kushikamana na hizi amri zake Mwenyezi Mungu. Eleweni, la yadhurukum kaiduhum shay'a, makafiri wafanye vitimbi watakavyofanya, lakini hawawezi kutudhuru. Lakini tuwe na sifa ngapi? Sifa ya kwanza as-sabru, sifa ya pili at-taqwa. Tukishikamana na amri za Allah, tukayaepuka makatazo ya Allah, tukasubiri vituko vya makafiri, wallahi tutashinda. Pamoja na kwamba inaonekana ukisema hivyo kuwashinda makafiri unaonekana unaota ndoto za ushafahamu eh? Kwa sababu watu wanawaangalia makafiri na misilaha waliovumbika. Hiyo misilaha Mungu atatupa taufiki, tutawapigia wenyewe. Shafahamu eh? Pale Madina kulikuwa na kabila la Banu Qainuqa. Shafahamu, lilifanya utovu wa adabu, likajiona madhubuti sana, Mtume akenda akalifurusha. Kulikuwa na wale Banu Quraidha, mwisho Mungu akatwambia ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamkuamini kikweli kweli kwamba Bani Quraidha na kwa namna walivyojimakinisha kiuchumi na silaha, hamkuamini kama wanaweza wakaiacha Madina eh? Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu, na wao wenyewe waliamini, annahum mani'atuhum husunuhum, Min Allah, waliamini kwa ngome walionayo hawawezi kuvamiwa na mtu yoyote. Allah anasema faatahumullahu min haithu lam yahtasibu, Mungu akenda kuwapiga vita akawapelekea jeshi ambalo wenyewe hawakudhani kwamba jeshi tutakalopambana nalo ni hili. Jeshi lenyewe ni lipi? Qadhafa fi qulubihim arruba, Mungu alitia woga tu, washajipanga, hatukubali. Baadaye kaanza huyu, lakini tutaweza jamani, ushafahamu eh? Mwishowe wakawa wanabomoa nyumba zao wenyewe, eti kuwakomoa Waislamu, tukiondoka wasije wakahamia katika nyumba zetu. Wameondoka hawakuondoka? Mfahamu eh? Basi hao makafiri na umwamba wao, wallahi tutawashinda, lakini silaha zetu alizotutaka Mungu tuwe nazo ni mbili. Moja, as-sabr, ya pili atakwa. Mungu anatuambia hivyo, wa in tasbiru watattaku la yadhurukum kaiduhum shay'a, hawawezi kukudhuruni kwa vitimbi vyao kwa chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwa sababu Mungu anawajua kila mpango wanaoufanya. Shafahamu eh? Kila mpango wanaoufanya. Wewe unaweza ukaona dunia Mungu alitaka kuifahamisha katika mwaka 2011, alitaka kuifahamisha Mungu ndiyo mwenye majeshi na ulinzi. Liko taifa kubwa sana, lakini walishtukia wanapigwa jikoni, maana watu wamepita barazani, wameingia ukumbini, wamekuja kupiga wapi? Jikoni. Utafikiri wenyewe wamehama. Dunia yote ikashangaa, hivi hata watu wale wanaweza kwenda kupigwa mpaka mule. Umefahamu eh? Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo turudi tushikamane na amri za Allah, pamoja na kwamba kwa sasa Waislamu duniani hatuna kiongozi, lakini wakati umekaribia. Isa yuko njiani, atakuja kuanzisha dola ya Kiislamu na Waislamu tutashinda na tutarejesha utawala wa Kiislamu katika ulimwengu, na asiyotaka atatulipa kodi Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio wenye haki miliki katika dunia, ndio aliyotukabidhi dunia Allah. Sawa eh? Dunia wamekabidhiwa nani? Waislamu. Anateremka Adamu alaihi salam, anaambiwa imma ya atiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Anakabidhiwa Adamu ulimwengu, Muislamu huyo eh? Basi wasituchezee ya Rabbi, hali yetu unaiona, imebaki haya kuyasoma msikitini, na ukali tulionao ya Allah ni ukali wa msikitini. Tunakuomba ya Rabbi, inusuru mwenyewe dini yako. Uwezo sisi kwa sasa ya Rabbi, hali yetu unaiona, hatuna uwezo tena wa kusimama pamoja kuinusuru dini yetu. Tunatamani tusimame pamoja kuinusuru dini yetu, lakini hali iliyokwisha kufika ya Allah, tunakukabidhi dini yetu utulindie, tunakukabidhi Uislamu wetu utuhifadhie, tunakukabidhi heshima yetu utubakishie. Ya Rabbi, washinde maadui zetu, waporomoshe maadui zetu, ufanye Uislamu uchukue nafasi yake. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.